Iyo karibu sana mtazamaji wa channel yako pendwa ya Media. Kazi yetu ni ile ile kukuletea yale mainfotainment yote makali ambayo una deserve kuyapata kutokea tinga namba moja, nazungumzia Elly Media. Sisi tumekuwa tukikuletea ule unyama wote mkali ambao umekuwa una deserve kuupata kutokea hapa hapa Elly Media, from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, na vitu vyote vile ambavyo umekuwa una deserve kuweza kuvipata kutokea kwetu, tumekuwa tunahakikisha umekuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuvipata kutokea mjengoni hapa hapa Elly Media. Na tunapenda kutoa shout kwa wanetu kutoka ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania na wanetu kutoka ndani ya mipaka ya 254 Kenya pia. Mmekuwa ni wana ambao mmekuwa mnatisha like nobody's business. Mmekuwa mnatisha kinoma noma kutokana na the way ambavyo mmekuwa mnaweka comments zenu kwenye comment section, mnasema mnatupenda, lakini pia na sisi tunawapenda pia, na we do say thank you for each and everything. Love lenu inatufanya tuendelee kujifeel more energetic and motivated to our job na kukuletea vile vitu vyote ambavyo umekuwa una deserve kuweza kuvipata. As I told you before kwamba kunavyo vitu vingi ambavyo nataka nikusogeze navyo this time around kuhusiana na kile ambacho kinazidi kutrend kutoka kwa mtu mzima Rayvanny Vanny Boy Toi la Kichina, wengi wakimfahamu kama Raymond Mwakyusa, mmoja kati ya vijana ambao walikuwa signed chini ya record label ya WCB Wasafi toka mwaka 2015, na baadaye alikuja kuwa kuji multiply by zero au kujiangua kutoka katika record label hiyo. Ilikuwa ni mwaka 2022 na hii ni Agasti. Sasa baada ya kuwa amejiondoa chini ya record label ile ya WCB Wasafi ambayo iko chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Chibudi Chibudenga sema kutoka katika mbuga ya Tandale, kunavyo vitu vingi ambavyo vimeweza kuzidi ku happen vikimhusisha kati yake pamoja na mtu mzima Harmonize. Nataka nikusogeze na kila kitu ambacho kinazidi ku happen as I told you before, lakini mwishoni mwa video hii au kinawekea maoni yako utakuwa umetisha like nobody's business. I think you already know what it is kwamba sisi tumekuwa tukikuletea vitu vyote vikali ambavyo umekuwa na deserve kuweza kuvipata. Bana, kila kitu huwaga kinaanza kwa kuonesha dalili, na wanasema kwamba siku njema huonekana asubuhi, na kila kitu ambacho kinakujaga kutokea baadaye na kuweza kublast huwa kinaanzaga kama fununu. I think you already know what I'm talking about. Unakumbuka kipindi ambacho Harmonize yuko chini ya record label ya WCB Wasafi alianza kuleta zile mbigidimbishi ambazo ziliweza kuashiria kwamba kijana huyo ataweza kujiengua siku sio nyingi kutoka katika record label ile ya WCB Wasafi, na hiyo ilikuwa ni baada ya mtu mzima na Harmonize kuanza kutembea na magari ambayo yameandikwa KONDEGANG, lakini kuacha kutokea baadhi ya matamasha ambayo yalikuwa yanaandaliwa na Wasafi ikiwemo Wasafi Festival ambayo ilifanyika Mwanza, lakini pia walianza kutupiana vijembe pamoja na Diamond Platnumz. Nakumbuka Wasafi Festival ambayo ilifanyika Mbeya, Diamond Platnumz kuna sentence ambayo aliitoa ambayo baadaye ilikuja kuashiria yeye kwamba pengine hafanyi kazi tena na Harmonize. Moja kati ya kauli ambayo aliweza kuitoa Diamond Platnumz akiwa Iringa ilikuwa ni moja kati ya kauli tata ambapo alisema kwamba mimi ndiye rais ambaye nilisalitiwa na jeshi lakini akishindwa kunipindua. Watu wengi waliweza kupigia mstari na kusema kwamba pengine Harmonize tayari ameshamsaliti Diamond na pengine hamna tena mazingira mazuri ya ufanyaji kazi ambayo yanawahusisha wawili hao this time around. Kwa hiyo tunasubiria kwamba kuna vitu vingi ambavyo nataka nikusogeze navyo sasa ambavyo vinahusiana na watu hao ambao wameshajiondoa chini ya record label ile ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Soze Chibudi Chibudenga. Lakini mwishoni mwa video naomba usisahau kuniwekea maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni pia utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza. Ukishabonyeza itatokea alama ya kengele, pia utaibonyeza. Na ukishaibonyeza hiyo itakupa uhakika kwa ukipata notification pale ambapo tutakuwa tukiunlock zile infotainment zote kale ambazo una deserve kuzipata kutokea hapa hapa Elly Media. Nazungumzia tinga namba moja kwa kuletea yale mainfotainment yote makali ambayo umekuwa unayapokea kutokea na hapa hapa. Nazungumzia Home of Entertainment Elly Media. Sasa kunazo fununu na tetesi ambazo zinadai kwamba Harmonize pamoja na RAYVANNY Vivan Boy na Toi la Kichina, wengi tukimfahamu kama Raymond Mwakyusa, kwamba ni watu ambao tayari wameshaungana kwa ajili ya kuweza kufanya wote kazi pamoja. Wanafanya kazi katika mazingira yapi? Ni mazingira ambayo wanaweka partnership katika biashara zao. As we all know kwamba kila mmoja ni mmiliki au ni director au pia tukasema ni mkurugenzi wa record label yake. Tunajua Harmonize toka mwaka 2019 ni mkurugenzi wa record label ya Konde Music Worldwide, wengi tukifahamu kama KMW, ambayo tayari imeshaanza kufanya kazi na wasanii wakubwa akiwemo Angela, akiwemo msanii kama Ibra, lakini wasanii kama Chidi pamoja na Kila ambao walimeguka kutoka katika record label pinzani. Pia nazungumzia record label ya Kings Music ya mtu mzima Ali Saleh Kiba, pia ni moja kati ya watu ambao wanafanya kazi na record label ile ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Kwa hiyo unaweza kuona vile ambavyo ni record label ambayo inafanya kazi na watu wengi pia. Lakini tunafahamu RAYVANNY tayari ameshamtambulisha msanii wake mmoja, wengi tukimfahamu kama Mac Voice, chini ya record label yake ambayo inafahamika kama Next Level Music, moja kati ya record label pia ambayo inaonekana inakuja kwa kasi, lakini pia mapokezi ya record label ile au mapokezi ya msanii kutoka katika record label ile ya Next Level Music pia inakuwa ni makubwa. Kwa hiyo kunazo partnership ambazo zinadaiwa kwamba wameweza kuingia RAYVANNY pamoja na Harmonize, na tunategemea kwamba pengine hizi ndizo zitaweza kuashiria ule ushindani ambao utakuwepo kati ya Harmonize akiungana na RAYVANNY, lakini kuleta ushindani kwa ile record label kongwe au record label mama au record label ambayo imeweza kuwa cultivate. Na wazungumzia wasanii wote hawa, si record label nyingine, ni record label ya WCB Wasafi ambayo iko chini ya mnyama mkali DIAMOND Platnumz, King COZ Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina ambayo alitunukiwa na wazazi, lakini wengine pia napenda kumuita Diamond Nyange. Ebana, as I told you before, nategemea maoni yako ukiweka kwa comment section, utakuwa umetisha like nobody's business. Lakini pia usisahau kutuponda wala kutusifia kwenye comment section, utakuwa umetisha kinoma noma. Nipende kutoa shout kwa wanetu ambao wamekuwa wanaonekana sana kwa comment section. Namzungumzia Angelina Kasembe, Naima na Joe, Bia Mungu Nene, Kafa Sinkolongo na watu wengi sana ambao pia wamekuwa wana show love kwenye kazi zetu. I got no more words to say, but what I can say is thank you for each and everything. If you got a comment, utanidropishia comment zako kwa comment section. Wanatu kutoka ndani ya mipaka ya Taifa Bongo Tanzania pia mtakuwa umetisha kinoma noma ukiweka comment zako kwa comment section. I got no more words to say. Nitakuwa utaniwekea maoni yako kwa comment section. Boom shakala.